Kwa maendeleo ya akili pia yamegawanyika katika makundi kulingana na umri wa mtoto, kama ambavyo tabia ilivyokuwa imegawanyika kulingana na umri wa mtoto, yale makundi matano. Lakini kwenye maendeleo ya akili pia kuna makundi kadhaa. Sasa leo tutaangalia makundi hayo, kuangalia je, katika kila kundi na hilo lika husika la mtoto anakuwa akili yake inakuwa kwa kiwango gani au kwa kiasi gani. Kundi la kwanza kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 5. Hapa tunaanza kuona sasa, je, kipindi cha kuzaliwa mpaka miaka 5 kiakili mtoto anakuaje? Na mtoto kwenye kundi hili huwa na swali moja tu ambalo ni nini? What is this? Yaani kila kitu atauliza, mama hiki nini? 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 Kwa nini anauliza hivyo? Kwa sababu ubongo wake kipindi hiki unafanya registration, unaanza kuingiza taarifa ya vitu mbalimbali. Ndio maana ukimwambia ile neno limeandikwa bucha, atakwambia mbona limeandikwa butchery, kiasi kwamba hapo akianza kujua kusoma. Maana yake ni registration, mfumo wa fahamu unaanza sasa kurejista vitu mbalimbali katika ubongo. Kwa hiyo swali lake kubwa la kwanza katika akili yake ni what is this? Hiki ni nini? Hii ni nini? Lile ni nini? Hiyo ni kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 5. Lakini kundi la pili, na kabla tujaangalia kundi la pili, tuangalie wajibu sasa wa mzazi au mlezi hapa. Mzazi au mlezi anatakiwa kushare na mtoto na kutawala mahitaji yake chanya, na asikubali mtoto amuendeshe na kumtawala. Maana yake sasa hapa mzazi anakuwa director wa mtoto. Mahitaji yake chanya yote mzazi anayatimiza na kumuongoza vizuri ili ile registration iweze kufanyika katika sehemu iliyokuwa sahihi. Na kundi la pili ni kuanzia miaka 6 mpaka miaka 9. Na katika hili kundi swali lake kubwa inakuwa ni how, inakuwaje? Na mtoto hunyonya nguvu za mahusiano kutoka kwa wazazi au walezi. Na mzazi au mlezi asipojenga mahusiano mazuri na ya karibu katika kipindi hiki, kuna baadhi ya tabia mbaya zinaweza kujengeka. Sababu swali lake kubwa ni how, inakuwaje? Kila kitu anauliza. Ukimwambia hivi anakuuliza mama inakuwaje hivi, katika namna ambavyo anataka kutengeneza mahusiano kati ya yeye na baba yake, kati ya yeye binti na mama yake. Na wajibu wa mzazi au mlezi katika kipindi hiki, anatakiwa kuweka ratiba ya kujenga mahusiano na mtoto. Kwa hiyo hapa maana yake hata uwe busy kiasi gani, lakini hakikisha unatenga nafasi kiasi kwamba wewe na mtoto mnaweza kupata nafasi ya kuwa mnazungumza, mnatoka out, mnashare vitu, anakuuliza maswali unajibu na unampa maelekezo ambayo anastahili. Sawa sawa na baba. Tunajua kina baba wako busy sana katika shughuli za kiuchumi na shughuli nyinginezo za biashara ama kazi, lakini ni hatua muhimu sana katika kuhakikisha kwamba anajenga mahusiano na mtoto wake wa kiume, kwa sababu ni kipindi ambacho mtoto wa kiume anataka kujua vitu vingi zaidi kutoka kwa baba yake, hususan katika kujenga mahusiano yake ambaye pia na yeye atamsaidia ukubwani katika mahusiano yake mengine. Lakini kundi la tatu ni miaka 10 mpaka miaka 14. Katika kipindi hiki swali lake kubwa inakuwa ni why. Kwa nini? Maana yake hapa chochote unachomueleza mtoto lazima uwe na sababu mkononi. Kumwambia tu baba amesema au mama amesema huwa haitoshi. Usipomwambia kwamba leo hii usitoke na rafiki zako kwenda kuogelea, lazima umwambie kwa nini. Ukimwambia kwamba usiende tuition leo hii jioni, lazima umwambie kwa nini umemwambia hivyo. Na kwenye kipindi hiki ni kipindi ambacho mzazi anahitajika kuwa na sababu mkononi kama nilivyosema mwanzoni. Lakini ukimwambia mtoto nataka ufanye hivi na hivi, hakikisha una sababu mkononi kwa nini unataka afanye hivyo. Na hii inamjengaje kiakili? Manake inajenga katika uwezo wake wa kujenga hoja, kujenga logic na katika namna ya kutengeneza argument akiwa na rafiki zake na hata katika maisha yake makubwa ya hapo baadaye. Na wajibu wa mzazi au mlezi, ni vema mzazi au mlezi akajua kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho mtoto huwa makini kuliko kipindi kingine na kujisikia kufanya jambo kwa kujiamini akiwa anajua sababu zake. Kwa hiyo mzazi lazima ujue kwamba mtoto kipindi hiki yuko makini kweli kweli, na hali ya kumpa sababu, kumkataza kitu na kumwambia ni kwa sababu gani, inamjengea hali ya kujiamini katika kufanya mambo yake mbalimbali, kwa sababu ni kipindi ambacho mtoto ana initiate vitu vingi sana, anabuni, ana socialize na jamii kubwa. Kwa hiyo lazima ajenge hali ya kujiamini na kutengeneza mahusiano na watu wengine. Na kundi la nne ni miaka 15 mpaka miaka 17. Na katika kipindi hiki swali lake kubwa huwa ni what is this and I wanted to try this. Maana yake ni kwamba hii ni nini nataka na nataka kujaribu pia.
Hii ni nini na nataka kujaribu pia. Maana yake hapo kwa msichana ndipo hapo anataka kujaribu kuwa na mahusiano, kwa mvulana anataka kujaribu kuwa na mahusiano vile vile. Na mtoto katika kipindi hiki ukimwambia mtoto usifanye hivi ama hivi, ndo kama vile umemtuma. Usimwambie mahusiano mabaya, ndo ataenda kutafuta boyfriend au girlfriend. Usimwambie kurudi nyumbani jioni ni kubaya, ndo atarudi usiku zaidi. Maana yake kama unamtuma afanye kitu, na ukichunguza katika kipindi hiki ni kipindi ambacho watoto wanakosana sana sana na wazazi wao katika namna ya kuweza kupishana katika tabia. Yaani mtoto ubongo wake unakuwa katika kutekeleza yale ambayo yanahitaji zaidi. Kwa hiyo maana yake mtoto anaongozwa zaidi na hisia kuliko reality, kuliko ile thinking capacity. Yuko too emotional katika namna ya kuweza kufikiri. Kwa hiyo sasa hayo ni maendeleo ya kiakili na kimuundo kwa mtoto. Lakini kipindi hiki mtoto hupenda kujaribu vitu mbalimbali kama vile pombe, kufanya tendo la ndoa na madawa ya kulevya. Ndio maana unatakiwa kuwa karibu zaidi na mtoto, na hata pale ambapo anapokuwa na hoji hiki ni nini na I want to try this, maana yake sasa lazima umfafanulie kile kitu ambacho yeye anataka kujaribu, uzuri, ubaya au athari na faida zake. Kwa hiyo kwa ujumla haya makundi makuu manne yanaonyesha zaidi maendeleo ya kiakili ya mtoto na kutuonyesha namna gani katika kila rika ni kitu gani mtoto anahoji na kuuliza.